After deep reflection, heartfelt prayer, and countless consultations with the people I serve, I have made one of the most difficult decisions of my political life. From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA.
We. Siasa ni siasa, guys. Umesikia jinsi Aisha Jumwa amemwanika William Samoei Ruto hadharani akimweleza ya kwamba yeye alikuwa mtu wa kusema vitu visivyotimilika ama visivyoweza kutendeka. Na Aisha Jumwa anasema ya kwamba yeye hajutii kugura chama cha UDA na kujiunga kwenye Linda Mwananchi. Yeye anasema kwamba hajutii lolote ama anasema ya kwamba yupo tayari kuweza kugura hicho chama. So watch the video, then I will come for more reaction.
Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA. This decision is not an act of anger. It is an act of concerns. It is a decision born out of love for Kilifi, faith in its people, and unshakable belief that our county deserves leadership that listens, serves, and delivers. As we move through this transition, Wananchi and the public will play a key role in shaping the next steps. Your voice, your guidance, and your expectations will inform the direction we take. This movement belongs to you. My fellow residents of Kilifi, I urge you to remain peaceful, united, and hopeful. Let us reject division, embrace one another, and continue this journey with dignity and courage. As your leader, I have chosen to stand with you. I will continue to listen to your voices, defend your democratic choices, and protect your right to determine your own political future without intimidation or interference. History has taught us that when a united people stand together for justice, no obstacle is too great, no dream is impossible. I want to make it very clear to the people of Kilifi County that by the grace of God and with your support, I will be on the ballot as a candidate for governor in the August 2027 general election. The future of Kilifi is bright. Together, we shall build a county founded on equity, inclusivity, justice, accountability, opportunity, and the will of its people. May God bless each one of you. May God bless Kilifi County. Asanteni sana.
Nimekuwa humiliated. Hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena. Your Excellency, kuniahidi tena mimi kwamba nikufanyie campaign ndio uje unipe cabinet slot, wakati wewe leo ni rais na mimi nimepitia yote yaliyo magumu katika serikali yako bila hata usaidizi. Imenichukua muda sana kuyavumilia yote haya.
Mgombea wa nafasi ya ugavana kaunti ya Kilifi kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, Aisha Jumwa, amekihama rasmi chama tawala cha UDA. Jumwa ni miongoni mwa wanasiasa waliokuza chama cha UDA katika kaunti ya Kilifi, lakini pia ni mmoja kati ya wanasiasa wenye sifa ya kuvihama vyama vya kisiasa katika safari yao ya siasa ukanda wa Pwani hadi kitaifa. Ni hivi majuzi tu ambapo Jumwa alikihama chama hicho tawala cha UDA na kujiunga na chama cha PAA, kisha ghafla kurudia nyayo zake na kujiunga tena na chama cha UDA baada ya PAA kuvunjiliwa mbali.
Ni lazima hukale na chama chehu here athu a pwani. Ambaye atakuja kututaka, tutaungana naye.
Na mimi nataka niseme tutakuwa na chama kama wa Pwani, tutaungana na Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Jumwa alianza siasa zake mwaka 1997 alipochaguliwa kuwa diwani wa wadi ya Takaungu, nafasi aliyoitetea kwa muhula mwingine mwaka 2002. Mwaka 2007 aliingia kwenye siasa za kitaifa kwa kugombea ubunge wa Bahari kupitia chama cha KANU, lakini hakufanikiwa kushinda. Mwaka 2013 alijiunga na chama cha ODM na kuchaguliwa kuwa mwakilishi wa kike wa kaunti ya Kilifi. Miaka 4 baadaye, mwaka 2017, alichaguliwa kuwa mbunge wa Malindi kupitia chama hicho. Mwaka 2022 alijiunga na chama cha United Democratic Alliance UDA ambako aligombea ugavana wa kaunti ya Kilifi bila mafanikio. Jumwa ameendelea kuwa mmoja wa wanasiasa wenye ushawishi mkubwa katika kaunti ya Kilifi na eneo la Pwani kwa jumla.
From today, Aisha Jumwa Karisa Katana is no longer a member of the United Democratic Alliance, UDA.
Kwa sasa mustakabali wake wa kitaifa unasubiriwa kubaini atawania ugavana mwaka 2027 kupitia chama gani. Nikiripotia runinga ya Coco, mimi ni
Nilikuwa nazunguka na wewe kila mahali katika taifa hili, na leo Your Excellency unanioffer mimi baada ya kushinda tena a cabinet slot. Na leo kwani wewe ni nani? Wewe ni rais katika taifa hili ambaye nilikupenda nikakufanyia kampeni na nikakubeba peke yangu kabla wale wanaosema wanakushawishi wewe kunisaliti mimi. Kwa hivyo leo wewe ni rais, mimi hata kazi ya kufagia katika serikali yako sina. Na nikamwambia ya kwamba umenihumiliate vya kutosha, umenifunga vya kutosha, na labda kama huna habari, nimefukuzwa katika Ikulu kwa sababu viongozi wa Pwani walikuwa wamekuja kukuona, na nikakuandikia message na hakuna vile ulinijibu. Nimekuwa humiliated. Hata wewe mwenyewe ukija Kilifi ni kama haunijui tena. Your Excellency, kuniahidi tena mimi kwamba nikufanyie campaign ndio uje unipe cabinet slot, wakati wewe leo ni rais na mimi nimepitia yote yaliyo magumu katika serikali yako bila hata usaidizi. Imenichukua muda sana kuyavumilia yote haya, na mpaka mwisho ni leo umenisacrifice mara nyingi kwa neno moja tu, look at the bigger picture. Na nilimwambia I have no problem with the bigger picture, lakini nataka tu uwapatie watu wa Kilifi na hata mimi haki zangu za kidemokrasia. Kwa hivyo imenichukua muda sana, na imefika wakati, kwa sababu nimeweka ahadi kwa watu wa Kilifi ya kwamba mimi Aisha sitawa betray, sitawa disappoint and I will never let them down. Nataka niwape nafasi watu wa Kilifi waende wakafanye maamuzi ya kunichagua ama wakafanye maamuzi yao ya haki ya kidemokrasia katika debe kuchagua viongozi wao. Na mimi nataka niwaahidi kutoka leo, kama nilivyosema, mimi si mwanachama tena wa chama cha UDA, na maamuzi nitakayoenda kuyafanya hapo mbeleni ni maamuzi ambayo watu wa Kilifi County wataniambia ni wapi nisimame, ili kila mtu akaweze kupata haki ya kufanya maamuzi katika debe, kwa sababu Your Excellency, nina ombi tu moja, nina ombi moja kwako Your Excellency, kwa
Sababu hili ulilizungumza na limenipatia hofu sana. It is a threat. It was a threat to me. Na kuomba jinsi ulivyowaamini wale, waache wakutafutie ama wakupiganie ndani ya pwani hii na Kilifi County. Na mimi pia uniache nikiwa salama, ili nikaungane na yoyote yule ambaye atakuwa amezizungumzia ideologies zake ambazo zitawafaa watu wetu wa Kilifi County, Pwani na Kenya kwa ujumla. Ombi langu kwako, Your Excellency, ni hilo, usinidhuru.
Okay, hope umesubscribe, umelike na pia umecomment kwenye video zangu guys, kwa kunisupport kazi ambayo nafanya, because sometimes you watch my video but you forget to subscribe, but the only support you can give me is to subscribe on my YouTube channel. Please, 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 is my request, is not a command. Do so to support the work that I'm doing in this channel. Guys, Aisha Jumwa enyewe mimi huwa nasema kwamba siasa, before ufanye anything, jua anything that you are doing, politician ama politics is a dirty game. So kulingana na venye mambo inaenda, it seems like Aisha Jumwa ametazamia kufanya kile ambacho amekifanya. Nikisema hivyo namaanisha ya kwamba yani hajajutia uamuzi wa kuacha UDA na kujiunga kwa Linda Mwananchi, because amejua waves ziko wapi, watu wanapigania wapi, watu wanataka nini, na ndiposa utaona ya kwamba amemwaga mtama kwenye kuku wengi kwa kumsuta na kumwanika William Ruto hadharani, akimweleza ya kwamba wewe ni mtu wa kuahidi na utimizi, hadi anamwambia ya kwamba uliahidia Wakenya a lot of things ambazo ungelikuwa unazifanya Kenya ingekuwa in another country, in another level, sorry. But kulingana na vitu ambavyo umevifanya na vitu ambavyo umevisema ni vitu mbili tofauti. Yani you always talk 100% and you are doing things in 10%. And the second thing, yesterday William Ruto amekuwa in press na akaweza kutoa yale mambo ambayo nchi inapaswa ifanye ili igrow comes in future. Do you know what William Ruto, Mwai Kibaki, former president Mwai Kibaki alikuwa amesema 20 Vision 2030 Kenya itakuwa mbele zaidi zaidi zaidi, na vitu vitakuwa vinafanyika kwa uswadakta sana, kwa uzuri sana, kwa maana Kenya itakuwa one of the best country ever. But do you know William Ruto yesterday ametuma mpaka 2060, Vision 2060, yani ameongeza with another 30 years manze. So that is my concern whereby so kama tulikuwa tumekaribia, because tunaenda 2027, we have only 3 years na tufike kwa that Vision 2030, but sasa it seems like ameona ya kwamba vitu havitakuwa vimetimika ama vimefanyika kwa huo muda ambao that short period of year ambayo imebaki, na ndiposa ukaona ya kwamba ameweza kuongeza mpaka 2060. So hiyo ndio sababu ya Aisha Jumwa kusema ya kwamba ana idea vitu ambavyo hawezi kuvitimiza. Na the same same, not only Aisha Jumwa, tuliangalia juzi hata naibu president Professor Kithure Kindiki akisema ya kwamba I'm not the one or I'm not the same as those people wenye wanasema vitu then hawatimizi, ama wanasema ya kwamba Kenya we will do this and this and this, but end of the day they are not doing those things. We are people that tunasema na kutenda, na sitaki niahidie vitu ambavyo siwezi vitenda ama siwezi tekelezea wananchi. Hayo ni maneno ya former ama deputy president Professor Kithure Kindiki. Then ukizingatia sana, na nafikiri umetazama hayo maneno ya Aisha Jumwa, utaona ya kwamba there is something ambayo inakula kingine. Wajua kwamba Waswahili wanasema chuma hunolewa na chuma, na sasa it seems like mambo haikuenda upande wa Aisha Jumwa, na ndiposa utaona ya kwamba yupo tayari kumtema na already ashamtema, because tuliona mkutano wa Bungoma, Aisha Jumwa alikuwa pale kwa huo mkutano, and the best thing or the funny things is that Aisha Jumwa aliomba Edwin Sifuna na kikundi chake kwamba wakimaliza kule waende kwake, wapeleke rally kwake, because kuna rally ambayo inaandaliwa Kisumu kwa kaunti ya Homa Bay ya Gladys Wanga. Then after kaunti ya Gladys Wanga, it seems like mkutano utaenda kwa kaunti ya Aisha Jumwa. So ukiangalia utaona ya kwamba watu wanatoka kwenye chama cha UDA na kujiunga kwenye vyama vingine vya upinzani, na hapo ndipo utasikia Waswahili wakisema ya kwamba cha mwenzako kikinyolewa na chako tia maji, kwa sababu wengine waliona ya kwamba baada ya Rigathi kutimuliwa kwenye uongozi ama kwenye unaibu rais, wakasema ya kwamba mambo ya Rigathi Gachagua imeisha, kwamba Mount Kenya what what what, mambo yalijitokeza mengi tu, but hivi majuzi mambo yanazidi kufichuka kifichuka. Uliona Junet Mohamed akianika ya kwamba watu waliweza kupata fedha ili waweze kumtimua Rigathi Gachagua. So guys, kuna mambo yanazidi kujitokeza mengi tu, na kuyapata hayo yote, kuwa my subscriber, okay, subscribe kwa hii channel, ndiposa nitakapo post tu kitu na utaweza kukipata as quick as possible. Turn on your notification ili upate any notification ambayo na post. Thank you, God bless you so much. You was MIKEANN'S Reaction. I'm glad to be with you as my guest. Thank you, may God bless you.